Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، نشهد أنه رسول الإنسانية وصاحب رسالة المحمدية والمبعوث رحمة للبشرية، حامل اللواء الأمن والسلام والمودة والوئام، خاتم الأنبياء والمرسلين. كانت رسالته ثورة الكبرى على الشرك والمشركين وأنوار تضيء طريقة المظلومين. أدبه ربه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. اختراه الله بين خلقه واصطفاه، فصار في طريق حتى المنتهى، يحمل الأمانة ويبلغ رسالة. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikiwa wa kwanza kuhusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wala tawallaw anhum wa antum tasma'un wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra dawabun 'inda Allahi summun bukmun alladhina la yaqilun. Aya hii ambayo inapatikana katika surati Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambie, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, sema uambie mtiini Allah na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tawallau anhu, wala msikengeuke katika kumtii Allah na kumtii mtume wake. Wa antum tasma'un, na nyinyi mnaelezwa na mnasikia yale mnayoelezwa. Kisha akasema inna sharra dawabun inda Allah, viumbe wabaya kabisa mbele ya Allah, Summun bukmu, ni wale wanaojipa ububu na uziwi. Fahum la yaqilun, hawazitumii akili zao vizuri. Ndugu zangu, utii wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo adabu na heshima ya mtume yoyote aliyetumwa kwa watu wowote. Hawezi kuwa mtu ni amiri, kiongozi wa watu, kisha anatoa amri, kuna baadhi ya watu hawafati amri ile. Huyu kiongozi hawezi kukubali, yani duniani hajawa kiongozi wa hivyo, anayetoa amri kisha watu wakenda kinyume na amri anayetoa, na yeye anajua ni kiongozi, hayupo. Atapambana mpaka dakika ya mwisho ahakikishe kuwa akisema watu wanasikia. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo heshima ya kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo nafasi ya kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo nafasi ya yule aliyetumwa au aliyechaguliwa kuwasimamia watu. Na hiyo ni dunia nzima. Mwache Rasulullah, ni dunia nzima iko hivyo. Kwa hiyo amri hii ndiyo amri ya kwanza ambayo Allah ameitaka kwa wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Amri ya kwanza ni taa. Amri ya kwanza ni taa, ndugu yangu. Hata kama utajisifu vipi, hata kama utafanyaje, kama hauna utii kwa Allah na mtume wake, wewe ni mhalifu, na lazima uwe na adhabu maalum ambayo umeandaliwa kwa sababu ya uhalifu. Kama mtakumbuka, ni Ijumaa mbili au tatu zimepita, tulisema maana ya ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mtu akisema ninashuhudia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah, tukasema anakusudia mambo manne. Haya mambo manne ndiyo atakayoyashika katika kutamka ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tukasema la kwanza ambalo wanazuoni wameliteua ni taatuhu fima amara, ni kumtii Mtume sallam katika aliyoamrisha. Zile amri za Allah alizompa Mtume sallam, Mtume atufikishie sisi. Yani wewe ukisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maana yake unashuhudia kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah, utamtii katika yale aliyoamrisha. Kwa hiyo ikafika unamuasi kwa makusudi, wewe ni mhalifu, na watu wanatia shaka na shahada yako hiyo. Inawezekana kabisa unasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallam hapa kwenye ulimi tu, kwenye ncha ya ulimi, lakini kifuani hayumo. Kifuani mtume hayume sallam. Kwa nini? Kwa nini yeye ni kiongozi wako anatoa amri kisha utakufuata? Kwa nini? Sasa unaamini kitu gani? Kitu gani umejenga ndani ya nafsi yako kuwa wewe una imani huyu ni mtume wa Mungu sallam, lakini akisema unapinga? Tulitoa mfano wakati Mtume sallam amefatwa, maswahaba wawili wamegombana, amefatwa yeye akaamue kesi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama mtakumbuka, nilieleza kuwa Mtume sallam alifatwa hapa kama agriculture, bwana shamba anakwenda shamba kutoa maelekezo. Nimesema kila mmoja akinyesheleza shamba lake, ikifika katikati ya muundi afungulie maji iende kwa mwenzake. Nimetoa amri hiyo, watu wote wamesikia. Mtu mmoja akasema hamna, huyu ndugu yako hakubali kuwa maji yametosha. Basi Mtume sallam akaenda mpaka shamba. Kwa kifupi, alipofika akakuta yule bwana maji hayajafika alikosema. Huyu bwana akakasirika sana, akamwambia Mtume sallam, ankana ibn ammatika, unamsaidia huyu bwana asinifungulie maji kwa sababu yeye ni mtoto wa shangazi yako. Mtume sallam jambo hili limuudhi sana, alikasirika sana sana na akabadilisha. Kwa nini? Kwa sababu mtume amekasirika, yeye ni amiri, yeye ni mtume wa Allah, anatoa amri kisha mtu analeta hoja. Allah hakukawia kujibu, Hapo hapo ikashuka aya ndani ya Qur'an, fala wa rabbuka la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim kharaja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa yusallimu taslima. Ninaapa na mimi ndio Mola wako, hao hawana imani na wewe. Fala wa rabbuka la yu'minun, hawajakuamini sawa sawa. Kwa nini? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Mtume sallam ndiye hakimu katika yale waliogombana. Wala yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, na huwezi kuta uzito katika nafsi zao yale ambayo unayaamua wewe Mtume. Wayusallimu taslima, na watainua mikono, watasarenda, watajisalimisha. Tukasema aya hii tuilete kwetu sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ajiulize ni yapi na mangapi ambayo Mtume anasema watu hawafanyi, ni yapi na mangapi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawafanyi. Ukishajiona kuwa ni yapi yanayosemwa kisha wewe hufanyi, utatafuta nafasi ya kukaa, utajua wewe ni mfuasi wa Mtume kiasi gani. Wala takunu wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, wasiwi kama waliopewa kitabu kabla yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na adabu ya kuzingatia heshima ya Mtume na nafasi yake swalla sallam. Faqasat qulubuhum, nafsi zao zikasusua zikawa ngumu. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi ni mafasiki, hawamsemi Mtume kikweli, hawataki kumfata Mtume kikweli. Hilo linawafanya waingie nafasi ya ufasiki. Ndugu zangu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratu min amri. Hapatikani muumini mwanamume wala hapatikani muumini mwanamke Allah na mtume wake akishaamua jambo, yeye anakuwa na khiari. Huyu sahaba hapa alianguka na akapoteza fahamu kwa yeye tu kuleta hoja ya Rasulullah, lakini haya maji si yamejaa, kwa nini asifungulie na mimi? Kwa nini asinifungulie na mimi maji nikapata? Mtume akasema nilisema maji mpaka yafike kwenye muundi. Huyu akamtuhumu kwa sababu huyu ni mtoto wa shangazi yake. Nasema haya ndugu zangu, mwezi huu ndio mwezi wa kujipima mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallam ameishi na watu. Kwa mfano kitu kimoja tu kidogo, hatujasoma pahala popote mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa alifika siku moja, moja katika wakeze alimkasirisha mtume akampiga kibao. Moja tu, hadithi hata moja, hata ya uongo haipo. Lakini hebu tuone sisi wafuasi wake, wake zetu wanapotuudhi, hatua tunazozichukua. Wake zetu wakituudhi, hatua tunazochukua ni zipi? Unaweza kumuona mwanamke ukamuonea mpaka huruma, kama kagongwa na pikipiki vile, kumbe ni kipigo cha mume alichompiga. Yaani leo nataka nikuonyeshe kama mimi ni mwanamume au sio mwanaume. Leo ndio siku yako. Suna gani tunaiga hapo? Tunaiga nini sisi? Mtu analetwa mpaka kwenye kesi, unashangaa huyu ilikuwaje? Tena mwanamke asubuhi kama kagongwa na pikipiki, eti yeye ni mangumi na vichwa alikuwa anapigwa na mume wake. Nataka kumfunza adabu. Haya ndio ya kuambiana. Kuna watu wameleta mtindo, mwanamke kafika miaka 3 wamo ndani ya ndoa, ana mtoto mmoja, anaitoroka ndoa. Unaacha mkeo na watoto wanakuwa ni watu wa kuombaomba. Huko ndio kumpenda Mtume swalla sallam, ndio kumtii Mtume swalla sallam. Na Mtume swalla sallam anasema mmoja wenu atalipwa mpaka tonge analokula mkewe, Allah atalihesabu kama ni katika thawabu zako. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ndugu. Almuslim akhul muslim, muislam nduguye muislam. La yadhlimuhu, muislamu hamdhulumu ndugu yake muislam. Kesi za dhulma zimejaa.
Kesi za kudhulumiana sisi kwa sisi, yale maroho mabaya zimejaa katika maofisi. Ndio mapenzi ya mtume hayo. Allah anasema Muhammadun Rasulullah, Mtume sallam ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum, wale walio na mtume katika imani ni wakakamavu kama kafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Huruma gani huu? Mtu anakopeshwa lakini kesho anasema nenda unakotaka. Nataka kuonyesheni ufuasi wa mtume, sisi tulivyo ni watu wa ajabu, wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi ya aina gani? Wala yahqiruhu, wala muislam hamdharau muislamu mwenzie. Dharau zimejaa kati yetu, tunampenda mtume nini? Wala yahdhuluhu, muislam hamterekezi muislamu mwenzie. Maana kumterekeza ni nini? Umekwenda kwa mtu anaumwa au ana shida, umejua, lakini unaondoka huko, bana, yule mimi sina habari naye bana. Hivi huwaga ni mwenyeji wapi huyu bwana? Kwao Tabora. Mimi Tabora nitakwenda kufanya hivi. Ni mwenyeji wapi huyu bwana? Anakujaga hapa, katoka Mbeya akaja kufanya biashara. Sasa watu wa Mbeya, Mwanza hapa, yani watu kama vile hawakupewa Qur'ani, yani ujinga ujinga. Yani humsaidii mtu mpaka uulize eti wewe unatoka wapi bana, wewe ni kabila gani? Mimi ni Muha bana. Nyie nao bana nimekuja kufanya kazi huku. Mimi bana nitaona la kufanya. Nani anakuambia Muislamu mwenzio ana shida uanze kumuuliza ni kabila gani? Na Mtume sallam akiwasaidia masahaba zake alikuwa anafanya hivyo tunafanya sisi. Kwa hata kama mtu anastahili kusaidiwa, lakini kwa kusikia kabila lake tu hawezi kusaidiwa na shekhe. Mimi ndo nauliza, huu ufuasi wa aina gani huu? Sisi ni wafuasi wa mtume feki, sisi ni wafuasi wa mtume fojari, sisi ni wafuasi wa mtume wa aina gani? Allah anasema ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwezi huu ndiyo mwezi wa kukumbushana haya. Tumetoka kwenye dira, turudi kwenye dira. Sisi ni Waislamu, dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja sallallahu alaihi wasallam, kibla chetu kimoja, Qur'ani yetu moja. Lazima turudishe mapenzi kati yetu na huruma kati yetu. Bila hivyo tunajimaliza sisi wenyewe. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana fi hajati akhihi kana Allahu azza wa jalla fi hajati, atakayekuwa katika shida ya ndugu yake Allah atakuwa katika shida yake. Atakayekuwa katika shida ya Muislamu, unamuona kabisa huyu ana dhiki, anahitaji kusaidiwa, msaidie. Ndio mapenzi ya mtume hayo. Mtume alifika pahala akatoa sadaka mpaka akawaambia masahaba, wallahi mimi sihofi ufakiri, ma faqra akhsha alaykum inma akhsha alaykum zaharat ad-dunya fatadkhuluha fatanafasuha kama tanafasa man kana min qablikum fatahlikakum kama halaktahum. Asa mimi siwezi kuwa na kitu eti nikawafanyia ubali, mimi siwezi. Yani siwezi kukaa na kitu ndani kama Rasulullah eti masahaba wangu mnahangaika nisiwape, mimi siwezi. Tena akasema innama akhsha alaykum zahrata dunya, kinachonitia wasiwasi na kuhofieni mapambo ya dunia, starehe za dunia. Alisema ma faqra akhsha alaykum, mimi si hofu kuwa Waislamu mtakuwa mafakiri hata siku moja. Na hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akibashiri Waislamu. Waislamu ndio matajiri wa hii dunia, ni kupanga ovyo tu, lakini Waislamu ndio matajiri ya dunia. Hata wale wasiokuwa Waislamu wanakwenda kujikomba huko wachote hela zao. Tunasema ma faqra akhsha alaykum, mimi sikuhofieni mtakuwa mafakiri, inma akhsha alaykum zahrata dunya, kinachonitia wasiwasi ni vile na nyie mtataka kuingia kwenye mapambo ya dunia. Fatanafasuha, mshindane kwa ajili ya dunia, badala ya kushindana kwa ajili ya dini ya Allah, badala ya kushindana mnatenda mazuri mtu anataka, mtashindana kwa ajili ya dunia. Kisha akasema fatahalikakum kama ahlaktahum, itakuangamizeni kama ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni kumnusuru. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni kumsaidia. Na Muislamu hatakiwi kuwa na anania, mimi mimi, kila jambo lazima uwe wewe tu. Muislamu hawi hivyo. Na tuko hivyo kwa sababu sisi sio wafuasi wa mtume wa kweli. Kama wamo kati yetu wafuasi wa mtume basi ni wachache sana.
Mwenye kuwa na huruma na ndugu yake Muislamu, mwenye kuwa na mapenzi na ndugu yake Muislamu, mwenye kuona jambo la Muislamu ni la kwangu, huyu anaathirika, mimi nifanyeje? Basi hata kumpa maneno mazuri. Sisi hatuko huko. Sisi wafuasi wa mtume aina gani? Sisi wafuasi wa mtume aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aliulizwa, ma afdalul mu'mini ya Rasulullah, muumini mzuri kuliko wote ni upi? Akasema, man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, ni yule Muislamu ambaye, muumini ambaye watu wanapata amani kutokana na ulimi wake, watu wanapata amani kutokana na mkono wake. Lakini unaweza kukuta pahala Muislamu amekaa anamsema Muislamu mpaka unaona uoga. Basi kama huyu ulimsikia na kasoro, ya nini kumsema? Simfuate ndugu yako Muislamu. Bana, nimesikia 1 2 3. Bana, haya maneno unasema watu ni ya kweli. Lakini wewe unasikia jambo anatajwa ndugu yako Muislamu na wewe unalipokea, unakwenda kwenye kijio cha nyakati unakoishi na wewe unaanza kulizungumza. Kama unaishi pasiasi na wewe unalipeleka. Hata ushahidi haungoji kupata ushahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kafa bil mar'i ithm bi an yaqula kullu ma sami'a, yamtosha mtu kupata dhambi kusema kila analosikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza hayo, na hayo ameyaona wakati anakwenda Miraj. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaona watu yakhmishuna wujuhum wa suduruhum lahu atharu min an-nuhas, wana makucha imekaa kama ya shaba. Yakhmishuna wujuhum wa suduruhum, wanajikwangua usoni na vifuani, damu zinatoka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama anatazama, anamuuliza Jibril, man haula ya Jibril? Jibril, hawa tena ni nini ya Rabbi? Mbona wanajikwangua wenyewe, damu zinatoka vifuani, usoni, wana nini hawa, kitu gani? Ambaye haula min ummatika, haula alladhina yaqauna fi a'rad an-nas, haula alladhina yakuluna luhum an-nas wa yaqauna fi a'radihim. Hawa kazi yao ilikuwa ni kula nyama za watu. Muislamu kumteta ndugu yako Muislamu ni kama unakula nyama yake, dhambi yake ni kama unakula nyama yake. Wayaqauna fi a'radihim, na wanavunja heshima za watu wengine. Hata kama Muislamu umesikia amefanya kosa, acha kusikia, umeona na macho yako, lakini una furaha gani ya kwenda kusimama mbele za watu kuanza kueleza? Na wakati mwingine ni kiongozi wako. Hawa ashabu shimali wanaheshimu viongozi wao. Kiwa unasimama mbele za watu unamtukana kiongozi wako, pumbavu wewe, jika kabisa wewe. Hujui stara ya kiongozi ni kitu gani? Sasa haya ndio ya kuadhimisha mwezi huu. Lazima turudi kwenye nidhamu ya Kiislamu, lazima turudi kwenye nidhamu ya Kiislamu. Hatuwezi kuwa ni Waislamu wajanja wajanja, lazima turudi. Na hili ndugu zangu nikwambieni, ni moja katika matatizo ya kutokusoma. Watu wataki kusoma, madarasa yanakaa hapa, walimu mtu aje. Lakini akwambia bwana, unajua mimi baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu, sisi asili yetu Uislamu, itakusaidia nini? Asili yako Uislamu haitakusaidia nini? Asili yako ni Muislamu, lakini hata ukiambiwa soma Ayatul Kursi huwezi. Lakini sifa sisi ni Waislamu, tumezoea Uislamu, tuna asili ya Uislamu. Asili ya Uislamu itakusaidia nini? Aljanna liman ittaqa walau kana habashiyun, pepo atapata anayemcha Mwenyezi Mungu hata akiwa Mwafrika. Wanaru liman asa walau kana arabiyun quraishi, na moto ataingia anayemwasi Mwenyezi Mungu hata akiwa Mwarabu Mkureshi, kama na masa atakuwa ndani ya moto. Ndio dini yetu ilivyo hivyo. Kwa hiyo tuache kujisifia tu sisi ni Waislamu, turudi kwenye mwenendo mzuri wa Kiislamu ili Allah atunusuru. Na hayo ndugu zangu ndiyo mapenzi ya Kiislamu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'ati fa'tihu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'sun. ورجل ولكم عند الله ما فاسألوه واستغفروه عني وعنكم جميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين أصحابه الطيبين وبعد. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sisi ni wafuasi wa Mtume.
Sisi ni wafuasi wa Mtume, na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ameileta Qur'ani, na ameileta Qur'ani. Allah alimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Mtume ni rehma sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wote. Yule atakayekosa kupata rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huruma wake na yale Mtume aliyafundisha, yeye mwenyewe kajiangamiza. Mtume ametoa bishara, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyinyi wote mtaingia katika pepo isipokuwa ambaye hataki. Yani taratibu za Uislamu zilivyo, dini ya Kiislamu ilivyo, maamrisho yake ya Kiislamu ilivyo, mwenendo wa Kiislamu ulivyo, si wa kumfanya mtu akaingia katika moto. Yani dini ya Uislamu ilivyo na maamrisho yake na makatazo yake, mwenendo wake ulivyo, si wa kumfanya Muislamu akaingia katika moto. Yani ni jambo linashangaza, yani linasikitisha. Unaingiaje motoni na una kila kitu? Unazo sababu za msingi za kuingia kwa pepo, katika pepo kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana akasema kullukum tadkhuluna aljanna, nyinyi wote mtaingia katika pepo illa man aba, isipokuwa ambaye hataki. Hii ilikuwa ni istifhamu inkari, illa man aba, kama mtu hataki. Masahaba wakauliza, mani aba ya Rasulullah? Ya Rasulullah, tuambie, hivi kuna mtu anaweza akataa asiingie katika pepo, pepo ya Mungu? Qala man at'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii, atakayeishi nilivyoelekeza, atakayefanya biashara nilivyoelekeza, atakayefanya kazi zake kama nilivyoelekeza, akaishi na familia yake kama nilivyoelekeza, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Kwani asiingie? Wa man asani, na atakayeniasi akaona anaye utaalamu mwingine zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad aba, yeye mwenyewe atakuwa amekataa kuingia katika pepo. Yeye mwenyewe atakuwa amekataa asiingie ndani ya pepo, sio mimi. Mimi nitakuwa nimempa nyenzo. Ndio tunasema huyu hakutumwa isipokuwa rehema kwa walimwengu. Namalizia ndugu zangu kwa kusema, yatazame maisha yako, yatazame maisha yako na ujitahidi kuhudhuria kwenye darsa, usome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uone namna alivyoishi, namna alivyoishi na familia, namna alivyokaa na familia, namna alivyokuwa na walingania watu, namna alivyokuwa na huruma, namna alivyohimiza mapenzi, namna alivyohimiza kusameheana, namna alivyohimiza kustiriana. Ukivipata hivi vitu ndio unampata Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Na hayo ndio maisha ambayo Mtume anatutaka sisi Waislamu sallallahu alaihi wasallam tuwe nayo. Sasa unaoa mke, unaona mimi nitaishi na mke wangu kwa design tuonekane si katika jamii kama wazungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam si alioa? Aliishi na wakeze vipi? Ishi na wake zako hivyo. Wewe utaonekana mzungu, wewe ni Mwafrika tu. Alafu mzungu ni kitu gani? Kwa hiyo ukitoka na bukta siku ya Jumapili mapaja yote yako nje, ndio unaonekana wewe ni mzungu. Sio pumbavu. Yaani una watoto wa kike wamesha baleghe wakubwa, wote umekaa uani, leo Sheikh unajua ni weekend. Kwa hiyo tunavaa nguo za weekend, unavaa kibukta cha kuisha kwa mapaja humu na kisinglet. Mtu mzima una zaidi ya miaka 40. Ndio nini sasa? Unataka kuonyesha kitu gani? Utakuwa hiyo ndio maana utakuwa mzungu. Mimi namuuliza mtu mmoja bwana, huyu bwana ana matatizo gani? Ananiambia Sheikh, leo si Jumapili. Sasa Jumapili ndiye anakaa uani na kibukta kifupi, ana watoto wa kike, ana watoto wa kiume. Ah, sema Jumapili ni siku ya weekend. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wafuasi wa mtume feki hawa. Wafuasi gani hawa? Sisi unajua, na watoto wanajua baba yetu sisi ni mzungu, ana maisha ya kizungu. Eti maisha ya kizungu kisa ni wanatembea mpaka saa 6 saa ngapi, wakifungulia mlango wanaingia kulala. Baba yetu haulizi wewe umekuja saa ngapi wala baba hana mambo ya Kiswahili. Kumuuliza binti yako anarudi saa ngapi, hana mambo ya Kiswahili. Ndio mambo ya Kiswahili hayo. Mungu amekupa watoto ndio unashindwa kuwauliza na kuwasimamia, unasema ni mambo ya kizungu kuacha wewe huru. Pumbavu wewe, eh? Kizungu gani hicho? Wako watoto wa kike watafufuliwa siku ya Kiyama. Amemshika baba mkono na akashika kwenye kichwa, anamuuliza Allah, saluhu lima hadhalani, muulize kwa nini alinitelekeza. Marufuku mtoto wa kike baada ya saa 12 unamtuma dukani akafanye nini? Mtume amewalinda hawa na amesema atakaye watunza watoto wa kike mpaka akawaozesha, mimi naitwa kwa katika pepo hivi. Hii ni mali. Hujionea huruma ulivyotafuta mahari wewe, mnahangaika kutafuta mahari.
Mpaka unakwenda kuozesha, unalea mimba. Unamkuta mtu mzima kama mimi nimesimama barabarani saa 12 nasubiri gari mchukue mtoto mpeleke shule. Kadogo hivi. Leo kishakuwa mtu mzima unaacha tu. Sasa unaacha, unampenda mtume nini wewe? Unampenda mtume kitu gani sasa sallam? Unaachia dunia ifanye inavyotaka kwenye familia yako. Alafu unasema watoto wanakusifu, baba yetu sisi, baba yetu ni mzungu. Hivi uzungu ni nini? Maana si tatizo letu lingine kubwa ni hilo. Hata hawa wazungu hatuwajui. Hatuwajui. Hawa wanaotumwa kuja kusimamia miradi nchi zetu wanao watoto wenye akili na wenye kuelewa. Hata hao mnaona wanakata mapanki, wanavaa masuruali ya kutepesha kama wenyewe. Hata hao. Hawa wahesabiki katika jamii ni wahuni tu. Na serikali haiwezi kumtuma mtu kama huyo. Hiki wazungu ambao wana akhlaq, wana tabia wapo. Na hayo ndugu zangu nakuelezeni hapa ndio mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Linda familia yako, tunza familia yako. Lazima watoto wako walinganie wamjue Mwenyezi Mungu na Mtume. Sio wajue wazungu. Kwa si nyumbani kwetu tunaishi maisha ya kizungu. Tafsiri gani hii? Tafsiri gani? Hili jambo ni jambo katika mambo mabaya sana. Sasa wakati huu tunamwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia na aya moja tu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii imeshuka siku ya Arafa, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na baada ya aya hii kushuka, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi siku 81 au 82, hazikuzidi. Na toka aliposhuka aya siku 80, hakuna aya nyingine ilishuka ya ahkami, hakuna hata moja. Lakini masahaba walifurahi, masahaba walishangilia. Lakini Abu Bakar kama si Umar alianza kulia, analia kwa uchungu, yeye na watu wake wanalia. Watu wakamletea habari Rasulullah, bwana, mbona rafiki yako analia tena Abu Bakar? Na dini imekamilika. Allah sema dini nimekamilisha, lima akmaltu lakum dinakum, nikamilisha dini yetu, dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekamilisha neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum alislam dina, nimekuridhieni mimi Mola wenu muumba na ardhi na vilivyomo, Uislamu ndio dini yenu. Sahaba huyu alilia. Watu wanamfuata Rasulullah, anatuma mtu mwiteni hapo. Eh bana, wewe tunafurahi leo dini imekamilika. Allah ameridhia tu Uislamu. Unalizwa na nini? Anasema Rasulullah, nalizwa na mambo mawili. Cha kwanza, wewe safari yako imefika. Kazi Allah alikuleta imeshakamilika, lazima uondoke. Lakini cha pili, kila kilichokamilika huanza kupungua. Kila kilichokamilika huanza kupungua. Kama hakipungui kinaongezeka. Maneno haya wanazuoni wameandika ndani ya vitabu. Nasema kama kuna maneno mazito yangeandikwa kwa dhahabu yalikuwa ni maneno haya. Leo hii Uislamu haujulikani uko wapi. Uislamu ni huu au Uislamu hakuna. Ukimleta Muislamu na sio kwa Muislamu wanaishi sawa sawa tu. Mtu yuko nyumbani kwake hana dharura yote, lakini shika vijiko, kula vijiko, anakula kushoto tu mbele ya watoto. Na watoto wakiona vile sasa, baba yetu mzungu bana, na maendeleo, unaona mzee kashika huku uma, kashika kisu kuna uma, anakata, anakula kwa uma. Mzungu kabisa baba yetu. Pumbavu, mzungu wa hivyo. Mzungu wa hivyo. Mzungu ndiye anakula ovyo ovyo hivyo. Ndio Abu Bakar akalia, hii dini imekamilika, itaanza kupungua. Kupungua maana yake nini? Waislamu wataanza kuacha dini yao, waanze kufata mambo ya ajabu ajabu. Mtoto wa Kiislamu, baba na mama wapo, anavaa suruali ya kuchanika, mapaja yako nje. Unamuuliza kwambia shehe ni fashion. Fashion ni kitu gani mjinga yeye? Na juzi nimeona mtu kasali hapo. Nikamwambia suruali ya hivyo jana hapo. Wewe swala yako ikubaliwi. Unaswali mapaja yako nje. Sasa mtu unamuuliza hii suruali imechanika au kuchanika? Anasema shehe haijachanika ni fashion. Subhanallah. Yaani hizi akili kazi yake nini? Yaani haijachanika ni fashion. Mimi nauza fashion anaishi wapi? Huyo fashion baba yake ni nani? Anaishi mtaa gani tumuulize kama suruali imechanika au haijachanika. Halafu hao ni wafuasi wa Mtume. Wanaingia ndani ya nyumba za wafuasi wa Mtume. Anamkuta baba na mama, na mama au baba ndiye anakwenda kuinua dukani anamletea binti yake. Tutakwenda kusema nini mbele ya Allah?
Tutasema nini ndugu zangu? Na hii dunia sisi tutaipeleka wapi? Na nani ambaye kwa kwanza kuiona dunia kwa amefika? Jionee huruma kwenda kuchomwa na mali yako. Jionee huruma kwenda kuchomwa na wewe una akili, kitu kimechanika unasema kuchanika. Sisi ni wafuasi wa Mtume, insha Allah sisi ni wafuasi wa Mtume. Lakini wafuasi wa kuozaoza namna hiyo mpaka inakuwa ni aibu. Hata ukienda kwenye ndoa zetu ni hivyo tu. Watu wanapiga makelele, wamechanganyika, wanawake na mwanamume wanacheza, ndoa imefungwa vizuri baada ya dhuhuri. Lakini sheitani anapewa nafasi, wanawake na wanaume wanacheza pamoja, wanafanyaje? Na ukimuuliza Muislamu akwambia Sheikh, hii sio kilio Sheikh, hii ni ndoa. Ndoa lazima afurahi. Basi katika misingi hiyo utafurahi katika misingi hiyo kweli? Wanawake na wanamume mnacheza mziki pamoja, na bibi harusi anakuwa anapambwa mpaka kwenye matiti yake, mtu anaingiza hela hivi. Ndoa ya Waislamu. Alafu sema sisi ni wafuasi wa Mtume, sisi wafuasi feki. Sisi wafuasi feki. Na hao ndio Mtume atawaona wanapelekwa, atasema ni wasahaba, ataambia wewe waache. Haula ataambia hawa sio wako, waache waende. La tadri ma ahdathu ba'daka, hujui walifanya nini baada ya kuondoka. Ishi maisha ya kishenzi, maisha ambayo Muislamu hawezi kutoa ushahidi kuwa huyu ni Muislamu mwenzangu. Hatuwezi kuwa hivyo ndugu zangu. Sisi ni umma wasata, umma wakati na kati. Allah katueleza atakayokuja, katueleza aliyopita ili tupate kujifunza. Sisi ni wafuasi wa Mtume. Kila mmoja arudi atazame familia yake, anaishi maisha gani? Na ukaitazama familia yako unaishi na maisha gani, wewe ndio utakuwa kwa kweli unamsherehekea Mtume sherehe ya sawa sawa. Acha mambo ya chuki, mambo ya unafiki, mambo ya maroho mabaya, mambo ya kusalitiana. Haya yote sio katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameyakataza, la tabaghadu, msichukiani, wala tahasadu, msihusudiane. Lakini Muislamu yuko tayari kumhusudu Muislamu sio bora amwache mwingine, lakini sio wewe. Sisi ni wafuasi wa Mtume. Turejee kwa Allah, turejee kwa dini yetu. Tumetoka ndani ya dini, hatumo ndani ya dini, hatumo ndani ya dini. Na ndio hivyo naona tunavyoishi, tunasali hivi. Sasa tunasali hapa majumba yetu kumejaa watu kibao hawasali. Hawasali, wanasubiri Ramadhani ndio watakuja. Wanadhani sisi na hawa watakapokwenda kutuponza kwa Mwenyezi Mungu tutasema nini? Mtume anatoka roho anasema usikum bisala, usikum bisala wa ma malakat aymanikum, na kusieni kusali. Na wale mnaomiliki watu wenu sio kusali. Tunakuja kusali hapa, watoto wetu wasali, wake zetu wasali. Tusubiri Ramadhani ndio misikiti inafurika hapo, tunakuja kuiba na viatu kila kitu. Tumsherekee Mtume, turudie kwake na tusome Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi. Tuone vibaya sisi jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohangaika na dini hii mpaka ikatufikia, alafu sisi tunaona kama dini kitu kama fashion. Dini ndio maisha yetu. Dini ndio maisha yetu. Maisha yetu ni dini, ndugu yangu. Wewe ukishaona umekosa dini, wewe na familia yako umekosa kila kitu. Kila kitu umekosa. Uwe na magari, uwe na majumba, uwe na viwanda. Ukishakosa dini umekosa kila kitu, kwa sababu haya maisha ni kama siku moja tu kwa Mwenyezi Mungu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Qad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi rasulillah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma alif baina qulubina, aslih dhata bainina, wahdina subul salam, ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.